Mwaka jana kama mnakumbuka, tulipitia mada nyingi. Baadhi ya mada kama mnakumbuka, kuna mada moja ilikuwa inasema maisha yana pande mbili. Mnakumbuka eh? Kama ambavyo shilingi ina upande mbili.
Ina pande mbili.
Kama ambavyo Mfalme Sulemani alisema kwa kila jambo kuna majira na nyakati zake. Kuna wakati kwa mfano wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna.
Wa kuvuna.
Hizo ni pande mbili za maisha. Kuna wakati wa kupata faida, kuna wakati wa kupata hasara. Sasa sisi Waswahili ukipata faida unacheka sana, ila ukipata hasara unataka kufa.
Unakasirika.
Kumbe ni upande wa pili wa maisha.
Natafuta mganga.
Jamila anasema tafuta mganga, nawapenda sana waganga. Lakini tukaongelea pia mada ya planning, kupanga, namna ya kupangilia vitu vyako.
Mm.
Sambamba na hilo tuliongelea mada ya thinking, fikra. Ndio hii ambayo leo nikasema kuna tofauti kati ya fikra na mawazo, kwa sababu wasikilizaji wenu wengi wananiandikia message au kunipigia kwamba sasa mbona mimi nimewaza, kadri ninavyozidi kuwaza nazidi kuchanganyikiwa. Nikagundua kumbe hawa watu hawajui tofauti ya kuwaza na kufikiria.
Na kufikiria.
Kumbe badala ya kufikiria mtu anawaza. Tutaongea baadaye kidogo. Lakini tuliongelea mada ya change, mabadiliko, kwamba watu wabadilike kutoka mahali wako na mahali wanataka kwenda. Hiyo ni baadhi ya mada ambayo tumejadili. Lakini tathmini ya mwaka ni sehemu moja, malengo ni kitu kingine. Lakini nikatoa na utabiri wangu fulani. Na wakumbusha tu, mimi sio nabii wala mimi sio mchungaji wala mimi sio mtumishi yoyote wa Mungu.
Mm.
Lakini nilisema mwaka huu 2026 kule kwetu Karatu au Mbulu wanasema ni mwaka unaogawanyika mara mbili.
Mm. Mm.
2026 au unagawanyika eh.
Unagawanyika mara mbili.
Watu wanakuwa na matumaini sana kwenye
Kwa mfano 25 ukigawanya mara mbili lazima kuna nusu itatokea. Hii ukigawanya, unagawanya unapata kitu kilichokamilika.
ndio.
Kwa mfano 26 gawanya kwa mbili ni 13.
Kwa mwaka wa mafanikio.
Wanasema ni mwaka wa mapacha, mwaka unaozaa.
Dabu dabu.
Mwaka unaogawanyika kikwetu, yani mwaka wote ambao una 2, una 4, una 6, una 8, watu wana matumaini. Sasa sijui kama yana ukweli hayo madai au ni watu tu wameamua kuamini.
Inawezekana kila mtu kijiwekea hiyo inawezekana ikawa.
Hata juzi nilipigia rafiki yangu moja nikamwambia na heri ya mwaka mpya, akasema sasa namshukuru Mungu tumeingia mwaka wa kupiga pesa. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwani hujui kama mwaka unagawanyika huu? Kwa hiyo
Mm.
Gawanyika malengo huna.
Pesa bila kazi.
na mimi nikatabiri nikasema mwaka huu utakuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwa wale tu watakaofanya kazi kwa bidii na maarifa.
Wanaopambana
Na sometimes hata kama huna bidii, kama huna maarifa, wefanya kazi.
kwa bidii.
Yaani pesa itakukuta kazini. Lakini ni mwaka ambao utakuwa salama sana kwa wale watakaoacha kulalamika.
Mm.
Utakuwa mwaka mwenye mafanikio makubwa. Ukiacha kulalamika utakuwa salama.
Acha kuilaumu serikali.
Yani wewe laumu yoyote, lakini wa mwisho wa siku maisha ni ya kwako. Lakini ni mwaka ambao utakuwa na mafanikio sana kwa wale watakaofanyaje, unajua? Watakaopunguza kukesha makanisani.
Mm.
Hili nimelisema hata kwenye hata juzi niliwaambia watu kwenye msiba fulani, niliwaambia huu mwaka ni wa kuinuliwa, ni wa kubarikiwa, ni wa kufanikiwa.
Wataacha kweli.
Akawa wanasema amen amen. Nikamwambia sasa nyie sikilizeni. Najua mnapenda sana kuambia hivi, lakini yote haya yatatokea pale utakapoacha kuitikia amen na kwenda kufanya kazi.
Kazi.
Ukiwa uko kanisani kila siku ukikesha na kuomba, yani utaomba mpaka wote kipara na hakuna kitu chochote kitatokea. Kwa hiyo ni mwaka ambao watakaofanikiwa ni wale watakaoacha kutegemea miujiza, bali watakaotengeneza miujiza yao kupitia kazi ya mikono yao. Na jambo lingine nilisema, watakaofanikiwa sana mwaka huu ni watakaoimarisha mahusiano ya ndoa.
Mm.
Hapo chache.
Kwa nyie wachambaji najua hii itakuwa ni kazi kidogo.
Pumbuzi kafia kwa muuza supu.
Jamani.
Sasa hii
Ndoa ikitulia.
Mm.
ni ndoa ikitulia, mafanikio yani ni lazima, hayana nini?
Yako nje nje.
Yako nje nje, kwa sababu imagine asubuhi ukiamka una malengo uliyotengeneza na unaenda kupambana nayo.
Mm. Mm.
Asubuhi unaamshwa na tafrani na mkeo au mumeo, akili itakuwa kwenye malengo tena?
Haiwezi.
Uwezi. Kwa hiyo mwaka huu kwa wanaotusikiliza waweke mahusiano ya ndoa vizuri kabla hamjaanza kufanya mikakati mingine.
Mm.
Kaa chini na mkeo, kaa chini na mumeo, mkubaliane kwa pamoja kwamba mwaka huu mnataka kufanya kitu gani.
Mm.
Lakini mwaka huu pia ni mwaka wa kutengeneza ndoto ambayo unaenda kuiishi kweli kweli. Ndoto ya kwenda kuiishi ni hivi: unakaa mahali unasema, mimi baada ya miezi 10 nataka niendeshe gari ya ndoto yangu.
Mm.
Haya ni maono, unajua hamna gari hapo. Unasema Mbona mnacheka?
Gari mchezo.
Ngoja, gari ni kitu cha kawaida sana. Hivyo unajua maumivu ya kununua baiskeli na maumivu ya kununua gari yanafanana.
Ah, hapa si kwa kawaida gari. Ah.
Ah.
Maumivu ya kununua baiskeli na gari?
Ah, labda baskeli SSH.
Hapana. Niwaambie, yani yule anayenunua baiskeli anaweza kama amesave mwaka mzima anunue baiskeli.
Kulingana na uwezo wake.
Mimi nakumbuka sana marehemu mama yangu zamani, Mungu amlaze pema. She was a very hard working woman.
Mm.
Alitaka kuwa mwanamke wa kwanza kijijini kwetu pale kujenga nyumba yake mwenyewe ya mabati 10 ya kulaza.
Mgongo wa timu.
Sio mgongo tembo, yani slope.
Mm.
Namna zile nyumba unalaza tu mabati hivi. Mabati 10 tu. Miaka mitatu tulivaa viraka.
Mm.
Ukimuuliza nini anasema hivi hamjui kwamba mimi nanunua mabati ya nyumba yangu, alikuwa ananunua mabati matatu kila mwaka.
Alikuwa na malengo yake.
Wewe unafikiri miaka mitatu hakuteseka?
Aliteseka.
Aliteseka sana, si ndio? Lakini kuna mtu hapa mjini ananyanyua gorofa miezi 6 amemaliza.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo maumivu aliyoumia mama yangu na huyu anayeumia pengine huyu hajaumia sana kuliko yule. Ni kwa sababu ya size ya ndoto yake.
Huyu hajaumia.
Kwa hiyo kama wewe ndoto yako ni ya baiskeli, maumivu utakula aina ile ile na yule anayetaka kuendesha gari.
Mm.
Gari.
Kama wewe ndoto yako ni ya nyumba ya rumu 2, maumivu utakayokula ni yale yale na yule anayejenga gorofa.
Mm.
Kwa hiyo ni bora ubadilishe wigo wa kuona maono yako kwenda kwenye yale maono madogo kwenda kwenye maono makubwa.
Mm. Makubwa.
Kwa sababu kwa namna yote kama ingekuwa maono ni kiasi cha kitu fulani, kiasi anachotumia mtu anayefikiria vitu vidogo na anayefikiria vitu vikubwa ni kile kile.